Miraji, tutoke kwanza sasa. Huu kesho kuna mechi ya Yanga pamoja na Azam. Karata yako unaitupa kwa nani?
Nikwambie kitu kimoja, kama boli litatembea bila makando kando, Yanga hana timu ya kumfunga Azam.
Miraji, hebu nieleweshe kwanza. Kama boli litatembea bila makando kando, Yanga hana timu ya kumfunga Azam.
Hana timu ya kumfunga Azam. Mechi ya kwanza si uliiona? Au mechi ya kwanza haijakupa majibu?
Naikumbuka.
Unaikumbuka? Matatizo mangapi ya Azam wamenyonya?
Kwa tutegemee kuona mechi kama ile ile.
Mechi Yanga alikuwa anatoka ile. Braza, bila makando kando boli litembee, Yanga kesho atoke.
Miraji, unaizungumzia Yanga na Azam.
Mimi naizungumzia Yanga na Azam.
Kipi ambacho kitasababisha Yanga asitoke kesho?
Asitoke kwa sababu Yanga hawana midfield kama Akaminko. Hiyo ipo wazi wala haijifichi. Shansoma eh? Ehe, na ukija kuizungumzia kwenye ukuta bora, si ndio? Ingawa Azam karuhusu magoli mengi, lakini Azam anamuinigi sana Yanga kwenye kuzuia. Anamuini sana. Wala kina Gray nani wakina Amoa watoe macho. Chumba tu Mayele.
Chumba tumaele.
Mimi ninavyokuambia yeye Azam mwanangu ana wakina Idinado waje. Huyu bwa mdogo wa Bibuli Yanga aje. We blaza unazungumza nini? Dube aje. Wewe unazungumza nini wewe? Refa tulie. Refa tulie. Watu wapishane. Ushindi wake kesho Yanga labda suluhu.
Tutegemee kuona mechi ya namna gani kesho?
Mechi nakwambiaje, mtu akuijaribu mechi ni refa. Kwani mechi ya kwanza kaijaribu nani?
Peke yake.
Mechi ya Yanga na Azam kaijaribu nani? Tatizo lake nyinyi mnachokosea kitu hiki kimoja, mnapepesa sana macho. Yaani mnatuliza maswali wakati hilo swali wakati mwenyewe mpira umeuona. Mpira umeuona. Swali gani sasa unaniuliza?
Niliuona.
Mechi ya kwanza ya Yanga na Azam mechi kaiharibu nani? Si refa. Sasa na mechi ya kesho mtu ambaye anaenda kuiharibu ni refa. Lakini refa akitulia, Yanga hana timu ya kumfunga Azam. Hana blaza, wala tusifiche, hana.
Matokeo yatakuwaje Miraji? Hebu tutabirie matokeo.
Matokeo. Yaani kama ndo refa katulia, Azam anashinda. Sijui goli ngapi ila Azam atashinda. Papatu papatu suluhu.
Ndio wamejitahidi Yanga.
Wamejitahidi Yanga. Lakini blaza, marefa ndo anaharibu hizi mechi kubwa hizi. Yaani kuna kitu fulani, yani utimu sana. Wewe angalia ile penalti aliyopewa nani ile? Ile penalti aliyopewa Bernard Morrison. Akaenda kupiga Shabani Juma. Haya, angalia lile goli la nani lile la kuposio la Feisal, mpira si umetoka ule.
Mechi iliyopita hiyo.
Unajisaulisha. Mechi nyingi za Azam na Yanga, braza, marefa ndo wanazinguaga.
Miraji,
Lakini braza kusema kipigwe. Siwabezi Yanga kwa ubora wao, najua na waheshimu Yanga, wanaongoza ligi, umeona wapo vizuri. Hii umeniuliza mtazamo wangu mimi. Kwa mtazamo wangu mimi boli likitembea, Yanga ana timu ya kumfunga Azam kwa mechi ya kesho.
Nimekupata. Wewe unakutana na KMC mechi yako ijayo.
Ndio.
Unaionaje hiyo mechi? Mara ya mwisho mmetoa suluhu ya 2-2.
Na kwa Mkapa ndio
Na sasa hivi mnaenda kucheza Kirumba pale.
tunaweza kucheza CCM Kirumba, Mwanza.
Mwanza hii.
Blaza, mimi nakwambia kitu kimoja.
Au utakuwa na Moses Phiri nikukumbushe.
Blaza, najua kama Moses Phiri tayari wamemletea ushamba, walikuwa wanachokihitaji wa tayari washafanikiwa, umeona eh? Ili mradi asiwe mfungaji bora, si ndio eh? Sawa. Ana kitu kama mwezi vinaa. Umeona kuuguza majeraha yake, wanamuhitaji sawa, atafanikiwa kile anachokihitaji, lakini tunajua kampeni yao. Wameweza kufanikiwa Serusi, sio mbaya. Ila nakwambiaje, sisi kesho tunashinda. Kesho kutwa tarehe 26, si kesho tunashinda. Tunarudi na pointi 7 sisi hapa. Tumeshinda, tumesuluhu, tumeshinda.
Na KMC hiyo.
KMC hatoki. Mechi ya kwanza ile alibahatika tu. Ashukuru Mungu, ni asizazane eti kesho kutwa atapata tasuluhu. Tutamfunga hata goli moja. Tutamkanda tu. MC tutamfunga tu. Hana timu ya kivile kusema kivile timu ile hana. Labda tusionye tufanye mistake tu ndogo ndogo, lakini timu ya KMC ya kusema kuitisha Simba, timu hiyo hana. Zipo timu hizo kama Singida, Shansoma, wali Kagera wenyewe. Umeona ukizungumzia Mbeya City, Ushanisoma T Prison, lakini sio nani, sio KMC.
Prison akiwepo nyumbani.
Alibahatika tu mechi ya kwanza, asilete mazoea na tarehe 26. Tunamkanda hapo Mwanza. Asumbui huyo.
Miraji, tumalize hapa. Ndo mchezaji wako pendwa Moses Phiri, jenerali wako, ana mwezi mmoja. Unaiona Simba wapi bila kuwa na Moses Phiri ndani ya mwezi mzima?
Unajua kuna kitu kimoja mimi kinanishangaza sana. Kibabage kasajiliwa juzi hapo. Mechi ya juzi kacheza. Sijui unanielewa, kacheza. Hawa nani hao leo wamesema watapanga wachezaji wao sita waliowasajili Ruvu. Sasa mimi najiuliza kitu kimoja. Sisi tetesi kibao za mwanzo za Manzoki sio tayari, sio Saido tayari. Sasa unataka acheze mechi gani?
Kwa hiyo unafikiri kwamba ndo muda sahihi sasa wa wachezaji wapi wafanye
Brother, wewe mchezaji si umemsajili? Si wako? Akuchezeshe mashindano yote. Sasa kama labda Santemu vibali au tuambieni. Bwana Manzoki tayari tumemtangaza, lakini atachelewa kwa sababu kibali chake cha kufanya kazi bado hakijapatikana.
Akijapatikana labda.
Umeona, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sisi tuelewe. Wenzetu wanasajili leo, kesho kutwa mtu anatwanga, si ndio kaida mchezaji? Sasa mimi hata sielewi mpaka sasa hivi hawa wanangu Simba. Yaani je, siwaelewi.
Maana mpaka sasa hivi hamjatangaza mchezaji hata mmoja.
Sasa rafiki, sasa huu usiri gani? Blaza mpira sio mchezo wa chumbani. Mpira sio mchezo wa chumbani blaza. Mimi nashangaa ni sajili, yaani afu ni sajili mbili tu hizi. Ni Simba na Yanga. Hizi sajili zina matatizo. Lakini umeona Azam sasa hivi naona kwenye mitandao kama kuna jambo lao sijui ni na nini. Hazitopita siku mbili. Utakuta tayari hawana longolongo. Sasa hivi tunaona kuna jambo lao wanalisisi
Ili la Feisal.
ila Feisal ili. Kama ni kweli wale wachukui siku mbili, utaona hapo kwenye peji yao Azam. Nge. Wale jamaa mimi wananifurahishaga wale. Lakini sisi rafiki yangu sasa hizi mechi blaza, kama mechi ya juzi Simba na Kagera, tungekuwa na mtu kama Saido, mechi ilikuwa imeisha ile. Zile follow za karibu tulizozipata zile. Saido zote unaokota zile. Alafu wale waendelee kucheza mirafu yao. Sisi tuna goli zetu 3-1, chezeni mirafu yenu tuueni. Basi.
Pointi za kwetu.
Pointi za kwetu. Tukiumia watacheza wakina Kiombo.
Sasa hapa Miraji, unaiona Simba wapi mkiwa hamna Moses Phiri? Hujanijibu bado Miraji. Mwezi atakuwepo nje.
Brother, yani Simba itakuwa hatari sana. Ushansoma kama huyu Manzoki inaosemekana kama kweli sio kweli. Kama sio kweli, afu Moses Phiri hayupo.
Itakuwa ni hatari.
Ni hatari wala ifichiki. Yaani ni hatari wala ifichiki. Sasa brother, mtu sio striker wa mwisho lakini ana goli 10, wewe uogope. Ana assist 2, wewe uogope. Maana yake katika michezo 16, michezo 17, si ndio? Kachangia goli 12.
Ndio.
Maana yake wastani hapo michezo mitano tu. Kwa takwimu ya striker, umeona?
Namba yake ni nzuri.
Yaani namba zake mzuri, ana ubora mkubwa. Tunaenda mtu kama huyo hapo kwenda kumpoteza, alafu hatuna mbadala wake mtu mkali kama yule. Umeona kila siku tuna ukiingia huu mara tai geni kaongea hivi, mara kapiga fumbo hivi. Yaani sometimes wanazingua kweli rafiki. Yaani sijui wanachoteaga nini sijui rafiki yangu.
Timu imebaki kwenye mafumbo sasa.
Sasa kama mchezaji mpaka anahusishwa na tetesi, maana yake mpaka watu wanasema deal done. Sasa watu yale watu washajua, unaona choshindwa kumtangaza nini?
Weka wazi.
Weka wazi kama tumemkosa tujue tumemkosa.
Watu wajue.
Yaani sometimes wanazingua hivi vitu ambavyo mimi ndio maana nataka tushatoka. Tuzungumzie vitu vikubwa huko duniani kama wanavyozungumziwa kina Messi. Yaani sisi tunazungumzia sometimes vitu vya kishamba tu hapo hapo vina hata maana. Saido nani asomjua?
Kila mmoja anamfahamu.
Sasa unachoficha nini?
Kwa hiyo Miraji,
Ndio kipindi cha kujiunga na wenzake hiki mapema, aingie kwenye mfumo mapema. Si ndio mechi hizi za mkoani acheze?
labda mnasubiri mwapeleke Mapinduzi, maana ndo wachezaji wenu waga wanaanzia kule Zanzibar.
Hivyo wewe Mapinduzi na kombe la ligi lipi lenye thamani?
Kombe la ligi.
Sasa unafikiri mechi ya juzi Saido angecheza zile foul za karibu unatarajia nini?
Kama hawajamalizana naye labda.
Sasa si ndio tuambie kama dili lake linakwenda 1 2 3.
Kwa unachokihitaji kuwa kuna uwazi wa kuhusiana na usajili, tufahamishwe mapema.
Sasa tufahamishwe 1 2 3 bwana, kuna 1, kuna 2, kuna 3.
Chanaelewa? Kwa sababu blaza, sisi Simba kitu ambacho kuna vitu vingine vinatugharimu ni kwa sababu kukosa tu, yani wakina mbadala kama kina Moses Phiri. Manake pale kama una mtu na Manzoki una Saido wala uwazi. Hivyo unavyotarajia sasa hivi Yanga ndo Mayele nganganga, kinatokea nini pale?
Mtihani tena. Mtihani huo.
Na wanatafutana pale.
Mtihani huo.
Mkubwa, sio mtihani. Mtihani inaweza kawa mdogo na mkubwa ni mkubwa. Kwa hiyo sasa sisi tusiwe kama wale. Yaani sasa hivi kama bwa mdogo Moses Phiri General anauguza majeraha yake ya vitani, mbwa mwitu pale yupo.
Patikane mwingine basi.
Umeona chini yake Saido pale yupo. Faulo zile za juu zozote kamba. Unajua sometimes mechi inaweza kawa ngumu ikaamua kwa faulo, mechi inaweza kawa ngumu ikaamua kwa penati. Mimi nakutolea mfano mdogo brother. Mimi toka nishabikie mpira nianze kujifahamu, sijawahi kuona World Cup ndani ya dakika 120 ilikuwa ina penati nyingi kama ya juzi.
Ilikuwa hatari. Ile ilikuwa hatari.
Sijui unanielewa?
Nakupata. Nakupata.
Kwa sababu brother mimi nimeweza kuangalia World Cup 94, 94 mimi World Cup naangalia. Umeona? Ile ya Marekani brother mimi naangalia 94. Umeona? Ehe. Haya, nikaja 98. Sijai kuona World Cup yenye penati nyingi finali kama ya juzi.
Kwa hiyo hiyo inatupa picha ya kwamba kuna uwezekano wa mechi kuamuliwa kwa penalty, kwa faulo.
Ehe, kuna uwezekano mechi inaweza kaamuliwa kwa penati. Kuna uwezekano mechi inaweza kaamuliwa kwa faulo. Alafu kuna uwezekano mechi inaweza kaamuliwa kwa mchezaji binafsi. Sijui unanielewa?
Hapo ndo unasema quality.
Ehe, hapo ndo hapo sasa ndo tunapokujua quality ya wachezaji wakubwa na kuibeba timu kubwa na kubeba santemu mechi kama ikiwa kubwa. Ndio kitu hiko tunachokizungumzia.